Thank you Jesus. Do you see these boys? Mungu anataka afanye kitu kwenye maisha yao. Kwa sababu ninavyoongea nao sasa hivi, this is something very special. Hiki ni kitu maalum sana ambacho Mungu ameniambia hapa, ambacho nataka kibadilishe kwenye bloodline. Huyu ni nani kwako? Ni rafiki tu
Amna, ndugu yangu.
wa damu kabisa,
Amna, mtoto wa mdogo wangu.
mtoto wa mama mdogo. Okay, kwa hiyo ndo mkubwa.
Amna, mkubwa mwenyewe.
Mkubwa yeye.
Ndio.
Okay. Thank you. Wewe kwenu ni first born?
Amna, mtu wa tatu kuzaliwa.
Watatu. Kuna wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Okay. Wa kwanza na wa pili wote wa kiume au wa kike?
Wa kiume ndio.
Okay. Hallelujah. Kwa sababu Mungu ananiambia, sawa?
Ndio.
Amekuwa akikutafuta mara nyingi, lakini umekuwa ukikwepa. Sawa?
Ndio.
Kwa sababu wewe kuna uwezo ambao Mungu kaweka ndani yenu, sio kwako, kwenu, ambao mnaweza mkafanya vitu mkapata pesa, lakini kuna mdudu anayekula, anakula kwa sababu wewe, this is something.
Ndio.
Hey, karaba. Ni roho ambayo imetembea, inatoka kwenu inakuja inatembea mpaka inafika kwako. Kwa sababu maisha yako sasa hivi yako ulivyokuwa unatakiwa kuwa. Umeisha darasa ngapi?
Form 1.
Form 1. Aliye na mahusiano ni nani kwenu? Mwenye mtoto?
Kakaangu wa pili.
Kakako wa pili. Ana miaka mingapi?
Sijui.
Okay, let me prove ili wewe. Nasikia jina Peter. Peter.
Ndio.
Peter ni nani?
Baba mdogo wangu.
Ndio shida ilipoanzia hapa. Ni maana niseme hivyo ili ujue naelewa ninachotaka kuongea. Hallelujah. This is Peter. Kwa sababu hichi ninachokiongea, karosa pate. Huyu Peter alikuwa na pesa ila zikapotea.
Ndio.
Umesema ni kaka yako ndo ana mtoto.
Ndio.
Yuko wapi?
Kwa sasa hivi yuko Riverside.
Ana miaka mingapi? Una kama unakumbuka. Sababu this is the young guy. Wa 2003.
2003.
Unaona mpige hesabu 2003. Kwa hiyo unatakiwa makini, sawa? Kwa sababu this thing na trace size hapa ndo naunganisha. Uwe makini kwa sababu ni kitu kile kile ukifananisha huku bloodline yenu mnakotoka ni kitu kile kile kinatembea kinatembea kinakuja kwako. Ah, huyo amekutangulia kakako, wewe unafuata. Sawa? Lakini kuna mkono wa hela upo. Mkono wa hela upo. Kwa sababu huyu mtu alikuwa na hela. Huyu Peter alikuwa na hela. Peter ni nani kwako umesema?
Babangu mdogo.
Babako mdogo. Babako yuko wapi?
Mimi babangu ashafariki.
Alishafariki. Kwa hiyo ndo akana kulea.
Ndio.
Okay. Sababu huyo kakako. Wewe hapo unatakiwa makini kwa sababu mapema unaweza ukawa makini ukapata mtoto mapema. The same thing. Sawa?
Ndio.
Ndio hicho kitu ninachokiona kwa sababu kaka kupata mtoto mapema. Lakini ndio hivyo. Na nadhani hata mama alikuwa analalamika kitu hicho hicho, si ndio?
Ndio.
Kuhusu huyu. Ndio hiyo kitu ambacho u avoid. Kwa sababu baba yeye mwenyewe hajijui. Na yupo, si ndio yuko hapa?
Ndio.
Yuko wapi? Thank you. Kumbe niko sahihi. Kwa nataka ni confirm tu. Hallelujah. Yeye mwenyewe kuna muda ni kama hajielewi. Kuna kitu tu kwenye maisha yake kwa sababu anafanya vitu lakini hamna matokeo. Ni kama anakuwa juu lakini kuna kitu kinamvuta chini.
Kweli.
Sawa? Haelewi hapa ni shida ni nini. Huyu angalia sasa hii inavyofanana. Baba huyu baba mkubwa wako yuko na familia. Mama mke wake yuko wapi?
Hamna.
Nini shida?
Ugomvi.
Ugomvi. Huyu kakako shida nini?
Hapo naye. Ugomvi huo.
Haya. Uone kwamba hichi kitu kinatembea. Jamani kuna vitu vinatembea yaani unaweza ukaona kabisa vitu vinatembea lakini watu hawako serious na Mungu. Unawaambia jamani njoo ufunguliwe. Lakini watu hawako serious. Hawajui kuna watu walifanya vitu huko nguvu za ajabu wakafunga milango. Kwa hiyo unadhani bahati tu, siku bahati yangu itafika. Hamna bahati itakuja kufika. Ndio utaishia hivyo umekaa tu. Kwa sababu hujafanya kitu. Wenzao wamefunga makusudi, wanasema bahati itafika na mimi nitafanikiwa. Hamna bahati ya hivyo. Ndio maana tunatakiwa, yani sasa hivi tunapofungua huduma, watu waliofungwa wanakwambia makanisa yamekuwa mengi. Shetani anawafanya ili wasifunguliwe. Kwa anaona mbona makanisa hatuhitaji, na yeye ndo anayehitaji zaidi. Mungu akubariki. Leo umediriki kuja hapa.
Ndio.
Leo umediriki. Sasa shida yenu ni hii kuendelea hii mambo ya Mungu. Ndio hapo. Ndio nitakiwa tofauti na kakako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sababu kama kakako naye kijana mdogo ana mtoto na amesha hayuko na huyo mwanamke. Hiyo kitu kwa baba. Wewe unadhani ni nini hicho? Mnamhitaji Mungu, sio hela.
Ndio.
Hela uwezo upo, lakini hazikae mkononi. Unanielewa?
Ndio.
Unanielewa na wewe? Haleluya. Pigie Bwana makofi. Zakrosa pate. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila walipochimbiwa tunatuma moto.
Kila alipochimbiwa tunatuma moto.
Watolewe.
Watolewe.
Watolewe kwa jina la Yesu.
Watolewe.
Kwa jina la Yesu. Ulisema umeishia ngapi?
Darasa Saa 5.
Unatakiwa Mungu afungue mlango. Kuna kiwango cha elimu unahitaji kutokana na hatima yako iliyo mbele. Kuna elimu bado unatakiwa uirudie. Kwa hiyo hutakiwi kuridhika na hapo.
Sawa.
Amen. Kwa hiyo mlango ufunguke. Amekuja, lakini alipokuja kwenye familia yake kuna kamba zinazowashikilia. Zimeshamshika kaka yake. Kaka yake kumpata ni ngumu, anaruka. Yaani anaruka. Na mtu kijana mdogo tayari ana watoto, ana mtoto na sasa hivi tayari yuko huko. Lakini ana mkono wa biashara, hela. Yaani akituliza akili wana hela hawa. Pamoja na Peter ambaye amesema huyu ni baba, wewe sasa sijui unasema ni mjomba, sijafahamu. Lakini nimeambiwa Peter alikuwa na hela lakini kapoteza.